Asante.
Hizo kelele kwa karatasi. Hii ni government policy position.
Now this is the government.
Okay, I am members.
Are you ready?
How
Hiyo ndio mimi nataka niseme. Hawa MCAs wale wako huko. Na watu wako na makampuni wanafanya huko. Sasa tunataka tuseme.
Ngoja. Ngoja kelele ishe wana.
Serikali inataka kuongea.
Wanatetea biashara yao.
Ndio wafanye biashara na serikali. Hiyo ndio wanafanya. Nafikiria ati
Wa minority benyokha basa bari omwami abarekeresie. Speaker aramanga referee we bunge. Ne yakhola kiwango bari babunge nende speaker obasomela lilaka mala speaker enya kewe speaker amuresia ari bamuatende chinda bikha 16. Imina aba speaker Kenya arusie kila mulala bala khubera khali yabele debate khaswa imina hata budget ne bachukula ne balirume sana.
Yeye tu.
Governor, it is high time wewe tumia first supplementary ulipe casual workers wetu wa county ya Bungoma. Hiyo pesa tuliweka na ipo. You cannot tell us kwamba sasa unaleta petition ya second supplementary kupitia ugali kuku MCAs kufikiri sisi ni wajinga. We are giving you ultimatum kwamba casuals wetu na wale contractors, we need them to be paid as yesterday. Jambo la mwisho tunataka tumjulishe, sisi we are not fools. Tulipita kwa hiyo darasa ya shule. We are on 10th of June na tumebakisha wiki tatu kufika next financial year. Where on earth can this second supplementary ikuje impeded all process na tunaelekea next financial year, that is July? So all this sarakasi tunajua, and we are not here kubembelezana. We are here to fight for the rights of this house. Na hiyo ndio sababu leo the ugali kuku walikuwa wamekaa mahali, they were given instruction but it came dead on arrival. Hiyo makelele yao mmesikia ni vile wanataka kumfurahisha.
Furahisha mtu.
Na sisi tunawaambia, you know that is a tender. It's a political tender. Let them eat. Time is coming. The county, the residents of Bungoma are going to charge them harshly. And I want to say sorry for my colleagues from Mount Elgon. How come pesa ya high altitude center imewekwa, sisi tuliweka, inatolewa kwa second supplementary na mnakuja kupiga makofi? We are not there. Dam site, Muliro Stadium inatolewa, alafu mnakuja kupiga makofi. Nyinyi na Londo hapa vijana wetu wacheze na mnakuja kutolewa.
Hiyo ndio imefanya mimi nikakataa.
So sisi kama wanyonge, watetezi wa wanyonge katika Bungoma County, hatutalala.
As a senior honorable member of the House, I stood to make my presentation before the Speaker because you cannot be able to make a judgment without any hearing. So I wanted the Speaker to give me a fair hearing over my matter. However, when I simply stood to speak, then the Speaker told me, I think he became a dictator in the chair, and he simply decided to tell me to sit because I was challenging his ruling. I don't know why he was so worried. But after going through the standing orders he was citing were wrong standing orders. So he was so worried I was opening up his nakedness. So he decided to suspend me for 16 sittings out of the house for no reason at all at all. I did not exchange with the Speaker. I wonder what is happening. But thereafter, the colleagues who were against my motion went to the Speaker and told him, you can be able to suspend any other honorable member standing behind the motion of Honorable Bethwel Mwambu. Because my colleagues decided to stand with me, because this is a motion for the popular people of the county, government of county of Bungoma, which we represent. This motion is about the second supplementary budget. In the first supplementary, the budget which you looked at, I can tell you for sure That our colleagues on the other divide decided to remove the money for employees' salaries in the supplementary budget, first supplementary budget, which we have simply dealt with. And therefore, I think in the wisdom of the governor, he decided then to make a second supplementary for purpose of curing that, because he cannot be able to say he's a governor of a county where the employees are not earning. As we are talking today, the governor is having the money for salaries, but he cannot pay because we are the people who are supposed to legislate and give a way forward for the governor to go ahead and pay the workers. I want to surprise you further that even the county assembly, honorable members plus the staff, including the one speaking to you, has not been paid. And the issue is, it is us the problem, because we are supposed to legislate on the second supplementary budget to give a go-ahead on the governor to give salary to employees, including us. But our colleagues have said they do not want to see the second supplementary budget on the floor of the House. The speaker says he's a lawyer. If he's a serious lawyer like the lawyers I know, I want the speaker to come out and tell me which standing order bars me, being a member of the HBC, not to come on the floor and do my cardinal responsibility of representation. Because the motion which I bring on the floor is the real work of the Honorable MCA. I think the speaker could be able to come out and tell me if I'm not an MCA. In his mind, I'm sure the speaker thinks if you are a leader of a minority or whichever leader, then you cease from carrying out your cardinal responsibility as an MCA. I want to tell the people of Bungoma, because the other side is now out mudslinging the governor by saying he does not work, he does not want to pay salary. But I want to tell you for sure, that is the weakness of the mind. Contractors have not been paid. Let me tell you, a real scenario which is affecting my people in Bakalo Ward, and my colleagues will bear witness. The governor was in my ward last week, and I asked him for caterpillars to come and work on my roads in my ward. Yes, he did. However, the caterpillars cannot move because there is no fuel. Where is the cure? The second supplementary. Bunge hili halina mwongozo wowote. Kaka Spika ambaye anastahili kuketi na kutuongoza sisi ameamua kwamba anaenda kuongoza kikundi cha wachache na wale ambao wanapinga miradi ya serikali. Anaongoza kimabavu. Yeye ameamua kiketi kwenye kile kiti, anaambia watu ya kwamba keti, simama, angalia, fumba macho. Hayo ndio maneno ambayo anatumia. Leo hii ameniambia kwamba mimi sitakuwa katika bunge kwa vipindi 16, vikao 16, na sheria ambayo ameitumia mimi najaribu kufuatilia lakini sioni.
Na utakuwa.
Wenzangu wanasema kwamba wataniachilia.
Utakuwa.
Sababu leo ameniambia kwamba nitolewe na wale maaskari wetu ambao wanafanya kazi ya kutusaidia katika bunge, lakini wenzangu walisimama wakasema kidete ya kwamba siwezi nikatoka.
Yeye ndiye anaenda.
Na kwa sababu ya hilo, speaker tena ameamka na akasema kwamba amevunjilia bunge hadi wakati ambaye mwenyewe atapendelea. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba sisi bunge halipo tena. Mimi nataka kumwambia kwamba mimi nilikuwa nimeleta mswada ya kwamba lazima tuangalie bajeti ili tuhakikishe watendakazi wa kaunti ya Bungoma wanapata mshahara, sisi tukiwemo. Lakini kwa sababu amekataa, basi tutakaa nayo, siku ikifika itakuwa ni kama tumefanya kazi yetu na gavana ataendelea kufanya kazi. Hilo nimwambie. Na kama spika alikuja hapa ya kwamba anatumia yeye ni kibaraka wa mtu fulani, nataka nimwambie kaka spika, kumbuka ya kwamba u hapa kwa siku chache tu. Mimi am serving my second term. Wewe ndio umekuja kufanya kazi tumekupatia. Lakini umejaribia kiasi ya kwamba hakuna mahali popote unaweza kwenda kusimama na useme ya kwamba kuna jambo lifanya nyuma yangu. Hakuna. Sitaki niseme mengi, mimi nataka kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa hapa. Niwashukuru wenzangu wote. Hawa ambao mnaona hapa ni MCAs zaidi ya 33.
Yes.
Na kwa sababu wengine wetu walikuwa na ugonjwa, wengine walikuwa na matanga, ndio hawakuwa na sisi. Hawa si kwamba mbona wamesimama na mimi. Wamesimama na mimi kwa sababu ni watu wanapenda maendeleo.
Na hii kikundi cha MCAs ni kikundi ambacho kimeamua kuhakikisha kwamba zile miradi ambazo zinatakikana kufanywa kwa wakati huu zinafanywa. Tunataka kuangalia kwamba projects ambazo zimesimama saa hizi kwa ward zetu.
Mingi.
Ukienda kwa kila ward, projects zimesimama kwa sababu contractors hawajalipwa pesa zao.
Kabisa.
Na kwa hivyo sisi tumekuja pamoja tuhakikishe kwamba contractors wamelipwa, watumishi wa umma ambao wanafanya kazi zaidi ya 6,000 katika kaunti ya Bungoma hawajalipwa mshahara mpaka leo.
Kabisa.
Na shida ambayo inatakana ifanywe tu ni kurekebisha hii supplementary budget ili hao watu ambao wanafanyia serikali ya kaunti ya Bungoma kazi wapate kulipwa. Na hiyo ni haki. Ukiangalia sheria inasema mtu akifanya kazi lazima alipwe. Na ni majukumu yetu sisi kama MCAs Kuhakikisha kwamba bajeti ikiletwa tuirekebishe, tuangalie maslahi. First charge ni pending bills, na pia tuhakikishe kwamba tumeweka mambo ya mshahara ya watumishi wa umma. Na hiyo ndio sababu wakati walileta first supplementary budget walipunguza pesa za mshahara, ilipunguzwa. Na kwa hivyo imeletwa hii second supplementary kurekebisha tatizo hilo. Na hiyo sisi tulikuwa nasema watu wetu hawezi umia. Hii ni wakati wa corona. Watumishi wengi watoto wao wamerudishwa nyumbani. Wengine ni wagonjwa hawezi enda hospitali. Na sisi tunasema tufanye kazi kama MCAs. Document ikikuja, ingekuja kwa assembly, either ipite ama iangushwe. Kwa sababu hiyo ndio procedure yetu. Document ikikuja iletwe kwa assembly, members wa debate, wakiona ni wafanye marekebisho. Si kwamba ikikuja tu itapita hivyo, tutaangalia tunaweza rekebisha wapi, tufanye nini wapi ili county hii isonge mbele. Kwa hivyo sisi tunasema wenzetu, especially kinara wa hili jumba, kwamba afanye kazi yake kwa mujibu wa sheria. Hawache kuegemea mahali popote. Yeye sisi ndio tulimchagua. Sisi ndio tulipiga kura tukachagua speaker. Na kwa hivyo yeye awe referee, awe kiranja mwenye anakaa hapo bila mapendeleo yoyote, asiegemee popote. Lakini kwa sasa vile anaendelea, tunaona ameegemea sehemu moja na hawezi saidia hii county assembly kusonga mbele.
Sisi kama viongozi wa assembly hii tumeonelea kwamba siku ya leo ilikuwa walazimishe walete mambo ya second supplementary, lakini kwa ajili ya sisi tuliangalia tukaona ya kwamba hakuna haja ya hiyo second supplementary, kwa maana first supplementary imepitishwa mwezi wa 3. Ilipopitishwa mpaka wa leo hawaja implement hiyo. Sasa hakuna haja pengine tuone ingine kuje na haina maana. Jambo la pili, kaunti hii saizi watu hawana mishahara. Na hii mambo ambayo tunasema, nataka pia Mheshimiwa Governor penye yako ajue. Exchequer ambayo tulipata as a county government of Bungoma tulipata milioni 711 ambaye ilifaa ipatie watu mishahara, ipatie contractors pesa, lakini kwa ajili governor amepotoka, amekosa laini, amechukua zile pesa, ameanza kununua MCAs ili waanze kufuruka assembly ili vitu zisonge mbele na kulipa kampuni zake ambazo zilifanya kazi hapa town. Kwa hivyo tunaambia wakaaji wa Bungoma ya kwamba sisi tutasimama kitete kutetea haki na uwepo wa mwananchi wa kawaida, ili tuone ya kwamba mambo ambayo inafanyika inafanyika kwa njia inayofaa. Kwa sababu saizi kila mtu anasema hakuna pesa Bungoma, na pesa imenunuliwa wenzetu, wamepotoka mwelekeo, wameanza kuimbia gavana kila saa. Na hiyo kama mwakilishi uliyepigiwa kura wakakupatia nafasi ya kuenda kuwakilisha na kutetea mwananchi, iwapo utapotoka ufikie hapo, je, unapokaa na kujiuliza, unaponunuliwa ili mwananchi aumie, watoto wetu hawajapata pasari na wewe umepatiwa shilingi 300 kwa mfuko unatembea naso, unapochikamba hivyo, je, penye unalala unafikiria unafanya vizuri? Bwana Gavana, mambo ambayo pengine nakufanya unatapatapa huku na huku, sisi pato hatujapoteza mwelekeo ya kutoa katika uongozi. Mambo ambayo umefanyia wananchi wa Bungoma hatutaacha, tutaendelea kusukuma na ufanye haki. Mambo ya impeachment pato iko, hata wafuruke mpaka siku gani, hata ipaki siku moja, kuna siku itatendeka. Hakuna siku tutaachana nayo, na tutasimama kitete na hao wenzangu ambao wako hapa, ambao sio watu wa kununuliwa, ambao watu wana msimamo na watu wanajua kilichowaleta hapa. Tutaendelea kuelimisha mwananchi na kuendelea kutenda haki kwa mwananchi, na hatutarudi nyuma, tutaendelea kusukuma. Nataka shukuru pia Spika. Spika kwa kuzingatia sheria na kufanya iliyo haki. Spika, endelea kufanya iliyo haki ili watu wa Bungoma wapate kinachohitajika. Jambo la mwisho, unapoangalia the proposals ambazo zimeletwa kwa second supplementary, at health department they are requesting 185 million. Sasa hiyo 185 million ilitokea wapi? Na hiyo ni kwa salaries peke yake. Je, watu wanapoangalia hii county inaelekea wapi? Bwana Governor, hata kama utapumbaza watu hautawapumbaza ufikishe hapo. Na wenzetu, iwapo hamtaerefuka, tafadhali sikiliza sisi na tuhakikishe kwamba tunafanyia mwananchi haki inayowezekana.
Wananchi wetu wa Bungoma wajue kwamba wakati bajeti inatengenezwa katika assembly kuna mambo ambayo yanazingatiwa sana. Kati ya mambo ambayo yanapatiwa kipaumbele kwa uzito mkubwa ni mishahara. Na kila wakati budget inaletwa kwa assembly, huwa wamechukua mishahara yote ya idara zote Wamehakikisha kwamba inalipa mishahara mpaka mwisho wa financial year. Yaani mwisho wa mwaka. Kwa hivyo, jambo kama mishahara, kama mishahara haipo ya kulipa wafanyikazi wa Bungoma, inatakikana sisi kama watu wa Bungoma tujiulize, ikiwa budget ilitengenezwa mwaka uliopita na ikaweka ndani mishahara ya idara zote kulipa mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu, ikiwa saa hizi tunasema kwamba mishahara haipo, lazima watu wa Bungoma mjiulize, ile pesa ambayo ilikadiriwa na ikawekwa kulipa mishahara ilienda wapi? Ni swali kubwa ambalo haitakani tupoteze, kwamba pesa zilikuwepo, makadirio yalifanywa kulipa mishahara mpaka tarehe 30 mwezi wa 6. Na sasa kama haipo, lazima tujue makadirio yalifanywa kwa kiwango kipi, walizingatia yapi. Kwa hivyo tukienda nje, wananchi wa Bungoma tunawauliza mjue kwamba hii assembly ilipitisha budget ambayo ilikuwa na mishahara mpaka mwisho wa financial year.